Jopo la mawakili linaongezeka na sheria kuhakikisha kwamba haki lazima haki inatendeka, kila mmoja anapata haki, Yanga anapata haki, lakini pia Feisal naye anapata haki yake. Ndio kitu ambacho kiko hapa, ndio kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu. Hilo ni jopo la mawakili ambao Simon Patrick huyu ni mtendaji, ni mwanasheria wa Yanga, naye tayari ameshafika hapa akiwa na begi lake kwa ajili ya kuhakikisha mambo yote yanakaa vizuri. Akiwa na begi tafsiri yake kwamba mafaili yote yapo ndani ya begi. Unamuona hapo ni Simon Patrick, hao wote ni wanasheria wa Yanga. Simon Patrick kama unavyomuona, kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na wanapanga mawili matatu kwa ajili ya kwenda kuweka sawa mipango yao na isu zao. Kama unavyofahamu, wananchi pia wana hamu ya kutaka kusikia nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinajiri kutokea hapo makao makuu ya soka la TFF. Kama unavyoona hapo wa klabu, kumradhi, ni mtendaji mkuu wa klabu, kwa hiyo naye tayari ameshafika hapa. Unaona hao ni mawakili upande wa Feisal ambao tayari wako hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, licha ya mambo mawili matatu kuhusiana na Feisal kuendelea kuwa mazito, lakini wao kila kitu kwao kinaendelea kuwa sawa. Huyu aliyosimama ni CEO wa Yanga Andrew Mtime ambaye ndio mtendaji mkuu wa Yanga, na yeye ndiye ambaye anatakiwa kufahamu kile kinachoendelea kwa ajili ya kuhakikisha anawajuza wananchi Yanga kwa nini ambacho kimeendelea ama kimejiri huku TFF. Kama unavyoona huyo ni CEO akiwa naye anaweka simu yake vizuri, anaseti miwani yake vizuri, na hapa ndivyo ambavyo CEO huyo Andrew Mtime akiwa anaingia makao makuu ya TFF kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa, kesi yake inakuwa sawa kama unavyoona CEO hapo akiwa anaingia hivyo, na kama unavyomuona huyu ni CEO. Wako hapa ni wanasheria pamoja na CEO kwa upande wa Young Africans ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kesi ya Feisal Toto ambayo itaanza kuunguruma muda si mrefu kama unavyo.
Yes, ni mwanasheria msaidizi wa Feisal Salum Feitoto, Feisal Abdallah. Moja ya wanasheria ambao wataungana katika jopo hili la kusikiliza kesi ama kusikiliza shauri la Feisal Salum. Huyo tayari ameshashuka hapa kwenye makao makuu ya TFF kwa ajili ya kwenda kuungana na jopo la wanasheria wengine kwa ajili ya kwenda kusikiliza kesi hiyo. Kesi ambayo itasoma majira ya saa 4 za asubuhi. Kama unavyoonekana huyo ni moja ya wanasheria wakiwa hapa makao makuu ya TFF, anajaribu kusalimiana na watu pale mahususi kabisa kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba. Kwa mbali anashauriana, anasalimiana na mwanasheria mwenzake, na yeye anamwacha pale mwenzake, yeye anaelekea ndani kwenye chumba mahususi. Naam, bado tupo hapa hapa TFF.
Tafuta hela ya mambo yanawezekanika bwana.
Yes, ni moja ya wanasheria wa Feisal Salum, moja ya wanasheria Feisal Salum. Muda wowote kuanzia sasa Feisal Salum atashuka kwa ajili ya kuelekea kwenye chumba maalum ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya kusoma shauri hilo.
Muda wote
Sasa ni saa 4 za asubuhi.
Rich Card, lakini pia mwanasheria
Mwanasheria huyu anajaribu kunena mawili matatu na Feisal Salum kwa mbali. Feisal Salum anaonekana akiwa amevalia kanzu nyeupe.
mbali kule.
Yule ni Feisal Salum, na hili ni gari la Feisal Salum tayari limeshafika hapa kwenye makao makuu ambapo TFF kwa ajili ya kuweza kwenda kusikiliza shauri lake, shauri ambalo litasoma majira ya saa 4 za asubuhi. Na sisi Nyundo TV tayari tumeshakita nanga maeneo haya kwa ajili ya kuweza kukuletea mfululizo wa matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri ama yatakuwa yametokea hapa kwenye makao makuu ya.
Soka kwa maana kwamba TFF. Hilo ni gari kwa mbali, mwanasheria yule pale kama unaweza kumuona akiwa amevalia suti nyeusi anajipanga panga kuelekea kwenye sehemu maalum kwa ajili ya kuendesha kikao hiko. Yes, huyu ni mwanasheria mwanasheria wa Feisal Salum. Feisal Salum mwenyewe tayari ameshafika kama tulivyoweza kukujuza hapo awali. Huyu ni mwanasheria wa Feisal Salum akiwa hapa makao makuu TFF kwa ajili ya kwenda kusikiliza shauri hili. Na Feisal Salum mwenyewe yupo ndani akiwa amevalia kanzu nyeupe. Kipi ambacho kitakwenda kutokea ama kipi ambacho kitakwenda kuamuliwa? Je, Feisal Salum kwa mara nyingine tena itasemwa kwamba yeye ni mali ya klabu ya Yanga ama lolote litaweza kwenda kutokea? Hakuna ambaye anafahamu. Kitu cha msingi ama kitu cha pekee ni kusihi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, huna budi kuendelea kusalia kwenye YouTube channel yetu. Utasalia vipi? Kwenye video yako unapokuwa unatazama hapo chini kidogo, unakuta kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Gusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele itatokea. Gusa na hiyo alama ya kengele, na ukishafanya hivyo, maana yake ndio utakuwa umejihakikishia kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakuwa wanapata video zetu moja kwa moja kutoka hapa kwenye kesi ya Feisal Salum Feitoto.
Tulieni kwanza. Hivi tunapata picha vipi hapa? Au nyie maosi mzuri. Hivi tunapataje picha? Rudi nyuma. Rudi nyuma.
Oh, kuna begi la watu kumna usukuma huko nyuma. Ona maiki songeenda kwa kule mzee.
Kule. Toka hapo pinya chini nenda kule.
Nenda kwa pale kwa Voni pale.
Fla. Washa maiki. Shusheni maiki chini.
We came for the review.
Sorry, amani, naomba uniambie.
We came for the review. We will wait for the decision of the committee.
Shusheni maiki chini hizo.
Other than that, I have no comment.
Okay, can you tell us briefly about this case? It's second time we saw you here.
Yes, it's a review. The other party requested a review, so we came to attend. We await the decision of the committee.
Do you think it's fair?
I will. It's their right to request a review. It's their right to appeal. So there's nothing about fairness.
But sir, do you think this issue is not going to spoil Yanga in general?
I have no comment. Thank you.
We heard that you sent some letter to Feisal Salum. Does he reply?
I have no.
Mjomba.